Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Krista Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma. Leo tulikuwa na zoezi maalumu ambalo tulishirikiana na wadau wengine katika kusimamia watoto, maafisa ustawi wa jamii na sisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto na askari wa usalama barabarani, ambapo leo tulikuwa tunafanya ukaguzi wa magari ya shule kuweza kuangalia usalama wa watoto kwenye magari hayo. Tulikuwa tukiangalia na makosa ya usalama barabarani kama kuzidisha abiria, kuona je watoto wamekaa katika mkao unaotakiwa kulingana na siti na ukubwa wa gari. Lakini pia tulikuwa tunaangalia makosa ya usalama barabarani kama kukagua ubovu wa gari, tairi, taa kama zinafanya kazi, reflector, steering za gari kama zinafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na maveko inspector, wakaguzi wa magari ambao wataalam zaidi walikuwa wakiangalia magari haya kuona kama yako vizuri au mabovu. Pia tulikuwa tunaangalia uwepo wa mamatroni na mapatroni kwenye magari ili kuhakikisha watoto hawa kama wanapata changamoto yoyote basi wanasaidiwa kwa kuzingatia jinsia zao, kwa kuheshimu utu wao, kwa sababu utu hauangalii mtoto. Mtu yoyote ana thamani kubwa, lazima utu wake uheshimiwe. Kwa hiyo tumeangalia hayo. Lakini pia tulikuwa tukitoa elimu kwa madereva wa magari haya kuhakikisha wanazo leseni, kuhakikisha pia wanakuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri na wamiliki wa shule ili waweze kuwapa magari ambayo ni mazima, wasiendeshe magari mabovu, kwa sababu wanapoendesha magari mabovu ni hatari kwao wenyewe kama madereva, kama binadamu, lakini ni hatari kwa watoto. Kwa hiyo madereva tumekuwa tukiwaelimisha kwamba usikubali kukabidhiwa gari ambalo ni bovu na ukaingia nalo barabarani. Lakini pia tumetoa elimu kwa watoto wasikubali kupakatana wakiwa kwenye magari, watoe taarifa. Tumekuwa tukiwaelimisha kwamba wakifika shule watoe taarifa, wakifika pia kwa wazazi watoe taarifa kama walipata changamoto yoyote kwenye magari. Pia wakimuona askari polisi barabarani au sehemu yoyote pia watoe taarifa kuhusiana na hali hiyo ambayo wanakutana wakiwa kwenye gari, kwa sababu shule nyingi ambazo magari tumekagua ni shule za gharama. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wamiliki wa magari, wamiliki wa shule wanaandaa usafiri mzuri, kwa sababu wazazi wamegharamia usafiri uwe mzuri, watoto wasafiri kwa uhuru, kwa amani, kwa furaha, wakilinganisha na pesa ambayo mzazi anakuwa ametoa. Inakuwa haina maana pale ambapo wazazi wametoa hela tena watoto wanasafiri bila furaha, wamepakatana, wamebanana, imekuwa ni changamoto. Lakini tulikuwa tunaangalia swala la zima la maadili, namna muonekano wa watoto. Kwa mfano tumeona kuna mtoto amenyoa kiduku, tukasema hapana, sio sawa kwa mtoto mdogo, lazima tuwatafute wazazi tuwape elimu kwamba kuanza kumnyoa mtoto mdogo kiduku sio sawa. Kwa hiyo kuna namna pia wa muonekano hao wazazi watoto wanaosoma hizi shule za English medium, kuna wakati wazazi wanakuwa na uhuru uliopita kiasi, wanawafundisha watoto na kuwaruhusu watoto wafanye vitu ambavyo vimezidi, haviendani na hali yao ya utoto. Kwa hiyo tulikuwa tukiangalia hayo nguo, kuna mzazi anapenda mtoto wake avae kinguo labda kisketi ni kifupi sana au nywele ameziweka kwa mtindo ambao sio wa kitoto. Kwa hiyo nayo tumeiona na tunaona tunahitaji kuendelea kuongea na wazazi kwamba hana haja ya kufanya hivyo kwa mtoto mdogo. Huna haja ya kumnyoa mtoto mdogo wa kiume kiduku kamsokota kama style fulani hivi ambayo sisi kwa watu wazima wenyewe tunawakataza. Sasa itakuwa kwa mtoto. Hata usukaji wa nywele tumeona kuna namna ambavyo nywele zimezidi, mtoto anaumia, mtoto unamkomaza, kuna namna mtoto anapata madhara kiafya kwa sababu ya misuko. Lakini pia tumeangalia swala zima la mashirikiano kati ya walezi au mamatroni wa shule, mapatroni na sisi maafisa wa madawati ya jinsia na watoto pamoja na maafisa ustawi wa jamii, tuweze kuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri ili kuweza kuwasaidia watoto hawa wasome vizuri na kulelewa katika maadili na misingi inayofaa. Lakini pia tumefanya hivi katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ambapo anasisitiza kuangalia watoto wawe salama. Na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tupo naye sambamba, tunafanya kazi kutekeleza maagizo yake. Lakini kama tulivyoona waraka wa elimu namba 1 wa 2023 umesisitiza namna ya kuhakikisha watoto hawa wanalelewa katika misingi mizuri na kupata elimu bora. Basi na sisi kama watekelezaji wa sheria tunasimamia hayo, lakini sheria mbalimbali kwetu jeshi la polisi pia tunasimamia miongozo, taratibu, kanuni zilizowekwa kuhakikisha watoto hawa wanakuwa salama, kwa kuangalia pia kama watendaji wa dawati tufanye kazi kwa kiwango kizuri kuhakikisha watoto wetu wanakuwa kwenye mikono salama popote wanapokuwa, barabarani, shuleni, majumbani, kanisani, tunahakikisha wanakuwa salama. Asante sana.